Mmoja alinunua nyumba, yeye alikuwa yuko nje. Sasa muda wake wa kustaafu unakaribia, akatuma watu wamnunulie nyumba Tanzania. Walipohangaika katika kutafuta nyumba, wakapata Mbezi Beach kwa matajiri huko. Lakini hiyo nyumba ilinunuliwa kwa milioni 80 ya Tanzania. Wakati maeneo yale watu wanauza nyumba mpaka milioni 400, milioni 300. Madalali katika kuhangaika kwao wakapata nyumba kwa milioni 80. Wakamwambia yule bwana, nyumba hii ni milioni 150. Akatoa nyumba nzuri na fence na swimming pool, ni nyumba nzuri sana. Yule bwana alipokuja sasa na familia yake kwa ajili ya kuhamia kwenye ile nyumba, alipoingia, ilipofika usiku, nyumba ina vyumba vitatu na ua mkubwa na swimming pool na mabembea na vitu vingi sana, garden. Sasa chumba kimoja ni master. Alipoingia, ilipofika usiku, wameangalia TV ukumbini, sasa muda wa kulala umefika, wakaingia chumbani. Ile wanaingia chumbani, kukaa tu kwenye kitanda pale, yule bwana mkubwa kichwa kikaanza kumuuma. Kichwa kinamuuma, akajua labda infection tu za Kitanzania, hali ya hewa na nini, akachukua Panadol akanywa, bado anaona kinauma. Alipoenda chooni kwenda kunawa kichwa, akaona kuna damu zinamtoka puani. Akashangaa, hii ni nini tena? Basi akarudi akakaa zake kitandani, kafutafuta damu, kakaa kitandani. Alipokaa kitandani muda kidogo, kichwa kikaanza kuuma tena. Akienda chooni anakuta damu zinatoka puani. Akatoka akakaa sitting room. Akikaa sitting room, kichwa kinapoa kama hakijawahi kumuuma na damu hazitoki. Kakaa sitting room, kasinzia pale, akaona usingizi unaipata, kichwa kimepoa. Akiingia ndani, yale yale, kichwa kinamuuma, damu zinatoka puani. Usiku ule ikabidi alale sitting room. Bwana akaishi sana nje, kwa hiyo haamini amini ya mambo. Yeye na mke wangu, unajua mambo ya hali ya hewa. Usiku wa pili hayo hayo, usiku wa tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo wakilala sitting room hakuna kinachotokea, wakiingia chumbani hali ni hiyo. Yule bwana dini yake hakuwa Muislamu, akawatafuta wachungaji. Wachungaji wakafanya maombi walioyafanya, mpaka huyu mchungaji maarufu mnaomsikia Bwana Mwamposa, sijui Gwajima, wote. Sababu mtu ana pesa anaweza kuchukua yoyote akampeleka kwake. Wote wamepita kwenye nyumba, lakini hali ni ile ile. Wakati wako kwenye hali hiyo sasa, wakawa wanatamani ile nyumba waikodishe na wao wakakodi sehemu nyingine. Wakati amewapa madalali kazi kwamba hii nyumba nakodisha na mimi nitafutie nyumba nyingine, mmoja katika madalali akamuuliza, kwa nini unakodisha? Bwana akaeleza akasema, kama hutojali nikutafutie mtu ambaye anaweza akaisaidia hii nyumba na wewe akakusaidia. Nani? Ndo akatutaja sisi. Sasa huyo si Muislamu. Akamwambia jaribu na huko, labda mambo yatakuwa mazuri. Akasema haya, mpigie simu. Pigiwa simu, akamwambia njooni ofisini. Walipokuja wananieleza, nikawaambia kwenye ile nyumba mlipohamia, katika hicho chumba mnacholala kuna sehemu, kuna kioo kilichowekwa ukutani hakitoki, yani kimewekwa tu hakitoki. Wakasema ndio, na sisi tumekiongezea mapambo kile kioo. Nikaambia siku mloingia mle ndani mlijitizama kwenye hicho kioo? Akasema ndio, tulijitazama, lazima tukione, kwa hiyo tumejitazama. Nikawaambia hilo ndio tatizo lenu, hiyo nyumba kinachowaponza ni hicho kioo. Kwenye kioo kuna nini? Kwenye kioo kuna jini mmoja anaitwa Swali. Huyu jini ana tabia ya kuchukua maumbile ya watu kupitia kioo. Ana nguvu hiyo ya kwanza. Nguvu ya pili, kuna uchawi unawekwa na wachawi kwa ajili ya kuleta farka na kuondoa amani katika nyumba. Sasa ukimpata ujini anayekaa kwenye hicho kioo, Wewe ukiwa unaenda kujitazama, ukijikuna naye anajikuna, ukijitingisha naye anajitingisha, ukitoka anasogea yeye, anafanya mambo yake mpaka anakopi ile umbile lako. Akishakopi anatoka anakwenda labda kwa ndugu yako, kwa sura yako. Usiku ndugu yako anakuota wewe unamroga. Akishakuota unamroga, anaamka asubuhi anasema mimi namuota fulani, kumbe ni yule jini swali tu, kachukua sura yako kaamua kuwagombanisha. Au anaweza akaja hapa akapita hapa akafanya tukio la ajabu, nyinyi mkasema umeona fulani leo kama tukio la kijinga sana, kumbe wala sio yeye, huyo ni jini anaitwa Swari, anapatikana kwenye kioo. Anafitinisha sana watu, sana sana akiona kuna wanawake wajawazito atamuotesha mwanamke kama bibi yake au mkwewe, kaja akamshika tumbo, kamkamua, asubuhi akiamka damu zinatoka, mnaanza kushikana uchawi, kumbe ni huyu Swari. Anapatikana kwenye hicho kioo. Lakini pia wachawi wanaweka. Sasa nikamwambia shida ya nyumba yenu ni kwenye kioo, lakini kabla hatujaondoa hilo tatizo, nataka nijue hiyo nyumba nyinyi mlijenga au mmenunua? Akasema tumenunua. Nikamuuliza wewe ni mtu wangapi kununua hiyo nyumba? Akasema sijui. Nikamwambia mpigie dalali aliyekuuzia, aliyokusababishia kununua hapa. Dalali akapigiwa, akaja akasema ile nyumba bwana, mimi binafsi nimeshawauzia watu watano, huyu ni watano. Na watu wa nyumba walionunua, kila mmoja alikaa na ile nyumba aidha mwezi mmoja au miezi mitatu au wiki mbili, yani kila anayenunua ile nyumba atakaa naye wiki chache atauza. Nikamwambia umeona hivi nyumba nzuri kama hii kwa nini inauzwa katika mazingira kama hayo? Nikamuuliza dalali, unaweza kutupatia mwenye nyumba? Akasema mimi namjua mwenye nyumba watatu katika wale waliowauzia. Tukatafuta mpaka tukampata mwenye jengo mwenyewe aliyejenga ile nyumba. Alipokuja tukamwambia tuambie siri ya hii nyumba. Akasema mashehe, mimi mwenyewe nimeiuza hii nyumba kwa bei ya kutupa sana, baada ya kuona mauzauza ndani ya hiyo nyumba. Yeye pia anasema hii nyumba nimeijenga kwa muda wa miaka 18, naijenga taratibu. Katika hiyo miaka 18 nilimweka bibi mmoja alikuwa ndio ananiangalizia hii nyumba wakati kwa msingi nilivyowezeka tukaida, akawa anaishi pale. Yule bibi kaishi pale kama kwake, maanake kaishi miaka 18. Na siku ya kuja nataka kuhamia, nikaja nikamwambia yule bibi, bwana, sasa nyumba yangu imemalizika, nataka kuhamia mwenyewe. Kwa hiyo sasa wewe nenda, na nikampa pesa akapange sehemu. Bibi akasema mie niende wapi na hapa nishapazoea. Nikamwambia sasa mimi siwezi kukaa na wewe kwa sababu hii ni familia yangu na kuja kukaa nayo hapa. Bibi akasema basi wewe si ukae kwenye vyumba vingine, afu kichumba ninachokaa mimi niache, yani kile chumba cha master sasa. Akae bibi, yani mwenye nyumba akae vyumba vingine. Akamwambia bibi una kichaa. Bibi akamwambia sasa mimi hapa kwa taarifa yako stoki. Wajukuu zangu wote wanajua hii nyumba yangu. Sasa mimi hapa stoki kihivyo, kitaka tukae wote. Yule bwana akaenda serikali za mtaa akamshtaki, akaenda polisi akamshtaki. Bibi sasa kabla hajaondoka yule bibi sasa ndo akafanya yake, akachota mchanga wa eneo lile, akachukua na mafuta akapaka kwenye kile kioo, akasema yule mtu ambaye sura yake itagusa kwenye kioo halali kwa raha humu ndani. Kwa hiyo uchawi wake akawa ameinvest pale kwenye kile kioo. Sasa yule bwana aliposimulia yale, na yule bwana mkubwa alonunua yuko pale, nikamwambia mmesikia? Akasema mimi niliyajuaje? Niliyajua baada ya kuwa mauzauza mengi, nimeenda kwa waganga wakaniambia kilichofanyika ni hicho, lakini hao waganga wengi wameshindwa kuondoa hiyo hali. Wananiambia kabisa sio kila mtu anayeona tatizo lako anaweza kukutibia. Na ndio maana anayekupiga x-ray mwingine, anayesoma mwingine, na anayekutibia mwingine. Sasa yule bwana akasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia takupa dawa, uende ukafute kwenye kioo ukamwagie ndani ya nyumba yako alafu ulale. Akasema shehe, unaonaje hiyo dawa ukaenda kuifanya mwenyewe? Maanake ile nyumba si ishakuchosha.
Nikamwambia hapana, nenda. Nikawa please, wakaenda. Wakafanya kama nilivyoelekeza, washafuta kwenye kioo. Sasa kasheshe ikawa tuamini tulale au tusilale. Wakakaa ukumbini pale wakaangalia TV mpaka saa 6. Mume anaambia mke, tangulia wewe kulala. Mke anaambia mtu, tangulia wewe. Kila mtu anashindana na mwenzake. Usingizi mwapitia pale sitting room, mume akajitoa mwanga, zamani twende tulale. Wakaingia kulala kama saa 7 au saa 8 kasoro. Walikuja kuamka saa 5 asubuhi. Walipolala siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Bwana akajua sasa nyumba yake imepona. Ngoja niwaambie, kuna watu mnaumwa nyinyi na majumba yenu yanaumwa, mnajitibia nyinyi. Mnaona mnapokuja hapo mnafanya dua, kuna watu wanawasubiri wako nyumbani wametulia, yaani wewe vitu vyako vyote viko nyumbani vinakuaga, unaenda kwenye dua bye, vinakusubiri pale. Ukiji vinakwambia hai, karibu, unaingia nao. Wewe huko umeshapigwa dua, Sheikh Khalifa Makarama amechagawa, kapiga na hawani bayati zote kamaliza, vidude vinakusubiri vinakwambia wewe fanya, ukirudi hapa tuna wewe. Sasa hii dawa moja katika sifa yake inatibia mwili wako, inatibu na nyumba yako. Sema inshallah. Sikutaka kuileta, lakini naona stories zishakuwa kwa nyingi. Shenaso naambia waletee Wanyamwezi wenzangu hawa mambo mengi. Kwa sasa itabidi tuilete kwa gharama yoyote ile, lakini nataka muelewe, si dawa ya kuchezea wala si dawa ya kutania, kwa sababu kuna watu watadhalilika kwenye mitaa yenu, kwenye majumba yenu. Kama mshawahi kutumia dawa nyingi najua, lakini hii ambayo mimi nitakuleteeni kama zawadi kwenu binafsi imeshatusaidia katika mambo mengi. Mimi binafsi naitumia sana ninapoingia katika nyumba ngeni. Hata ile safari yetu ya Kenya ile tuliposahau kuitumia, akatokea alikotokea, kina Sheikh Maheni wanajua. Unaanza kucheka nini? Wewe unajua ulichokifanya kule. Au kuna tukio ukalifanya Kenya. Sema hivyo tu anaanza. Tulikwenda Kenya kufanya kama hivi tulivyokuja hapa. Sasa tulikuwa tumechelewa kutoka Tanzania na magari yetu. Speed sasa saa 4 za usiku tunaingia, tunatakiwa tufike radio moja kwa moja. Kwa tukasema hapa hatuendi hoteli, hatuendi popote, kwanza tunaenda radio. Mpaka radio. Fika radio tukaanza kutamba. Wachawi wa Kenya tumekuja. Wanatusikiliza wenyewe huko. Pumbavu nyie, mnaonea watu. Watu washaandamana huko. Tumemaliza kipindi kama saa 5:30 saa 6 hivi. Sasa tunatoka, mkurugenzi wa radio akapiga simu kwa mtangazaji au mashehe hao wanaotoka, waambieni kuna mgeni wao hapo nje anataka kuwaona. Tunatoka tunakuta mama mmoja ya Kisomalia na gari kali safi. Mama kama shehe, pole na safari. Tukamwambia asante. Mnafikia wapi? Tukamwambia bado hatujajua pa kufikia. Akasema kama mnafikia hoteli msikae hoteli. Na nyumba mimi nataka mkafikie kwa nyumba yangu kwa sababu na mambo yangu. Mkafikia hapo, kesho mtakuja tuzungumze. Akatupeleka kwenye bonge la bangalo. Yaani kuna watu hawajawahi kulala kwenye hiyo nyumba. Leo kuna sehemu ukilala unaona kama ndio ushafika Ikulu. Yaani bonge la nyumba, yaani imekamilika. Kwa kuwa tumechoka, safari ndefu, tumefikia radio, tukajitupa tukalala kama mizigo. Asubuhi tunaamka tunajikuta wote tumelala nje. Hamna Sheikh Makarama, hamna Sheikh nani, wote tuko nje. Sasa huyo alocheka hapo kuna tukio akalifanya. Yaani yeye kanyanyuka mapema, yaani yeye ndo aliwahi kuamka. Sasa mbona tumelala hapa? Cameraman ndio story yake. Mbona tumelala hapa? Sasa akawa anaingia ndani akachukua kamera eti aje kutushuti pale. Sasa wakati anafanya hayo akajua hamna mtu alomuona. Sasa ameingia ndani katoka na kamera yake, kakushaamka tunamwangalia. Akaanza kusema, la, Sheikh pole sana niambia mimi. Sheikh ABALQAASIM pole. Sheikh Makarama pole, niambia pole ya nini? Nyinyi bwana hamna nguvu kubwa. Mimi mwenzenu sijalala nje, nimelala ndani. Kuna mmoja akamwambia, we nimekuona ulilala pale. Usizuge hapo, wewe ulikuwa umelala pale nimekuona. Sema nilifungua macho nikaona usingizi mzito nikarudi kulala. Lakini ulilala pale, tulilazwa nje wote. Sasa na siku hiyo bahati yetu kila mmoja alilala na nguo yake. Haya tungelala tupu tupu ingekuwa.
Sasa tumeingia ndani, yule mama wa Kisomali saa 4 hivi asubuhi anakuja. Vipi mashehe? Tukamwambia sawa, salama salama. Ehe, limetokea nini hapa? Tukamwambia mama, sisi wenzako hapa tumejikuta tumelala nje wote. Akasema ah, basi nipeni funguo yangu ondokeni. Akawafanya. Kwa nini? Ndo akatuambia, akasema unajua hii nyumba haikaliki. Nimewapa makusudi waone yale mlioyasema kule ni kweli au maneno tu. Hii nyumba mimi nimeirithi kutoka kwa baba yangu. Mpangaji akiingia humu ndani siku zake 3 au 4 anakimbia mauzauza. Hiyo nyumba nimeitelekeza hapa, mnavyoiona ni mwezi wa 3, haina mtu anakaa humu ndani. Kama mnavyoona ilivyokuwa nzuri, watu wanachapa makofi humu, watu wanapishana na watu wanaoga vyooni, yao unaenda kuoga mtu anakusumbua mgongoni, kwambia tulia, na nyimbo anakuimbia wewe unaoga chooni. Kwa hiyo anasema kuna mauzauza kwenye nyumba. Sasa niliposikia nyinyi nawasikiza kwenye redio nikasema hey, hawa mashehe kama ni wakweli wataitibia nyumba yangu. Sasa kama na nyinyi mmelazwa nje, nipeni funguo yangu ondoke. Muuliza Magalama vipi? Akasema ndugu yangu tumeondoka. Nikamwambia sikiliza mama, shida ukutuambia, yaani ile ulipotupa tu nyumba ungetuambia jamani nyumba ina shida, ungetuambia hivyo tu. Sasa kwa sababu hiyo tunaomba tuachie leo, tuachie leo tulale, tukuonyeshe action. Mama akasema anakupeni siku moja. Unajua kitu gani? Kesho wahi mapema hapa. Nitakupa story sasa kilichotokea baada ya hapo. Kumbe watu wako na wabea wanapenda mambo ya watu. Tumelala tukachukua ile dawa, nikamwambia ndugu zangu tumwagie nyumba nzima, kama kuna vyoo futa futa undani, alafu tulale. Tulipolala asubuhi tumeamka tunakuta michirizi ya damu kutokea chooni kama imetokea nje. Tukauliza jamaa, kuna mtu kajikata au hakuna? Kuna mtu kafanya? Tukasema basi tulia. Saa 4 mama yule anakuja tena. Vipi? Tukamwambia angalia hizi damu. Sio nyinyi mmeoga? Tukamwambia tumeoga dawa lakini tumeona hizi damu. Wakati tunaendelea kuongea naye, hamjatoka nje, tukamwambia hamjapigwa, hamjapigwa. Tunaendelea kuongea naye, simu yake ikaita yule mama. Anapokea simu, anaambia njoo nyumbani haraka sana, kuna tatizo. Akasema kuna shida nyumbani, kuja nini? Kwenda anamkuta shangazi yake, ndugu na baba yake, amelala, damu zinamtoka sehemu za siri. Anamwambia kawatoe haraka wale mashehe katika nyumba, ukitaka usalama wangu, alafu uje tuzungumze, vinginevyo utaniua na mimi najua wewe ndio umeniua. Sasa nifungukie, akasema kawatoe kwanza. Kwa hiyo yule akawa anakuja kitute ni kuja kututoa. Alipokuja pale anatuambia jamani, kuna kadha kadha nimeambia niwatoe. Tukamwambia sisi tukitoka nje ya mlango na wewe unadondoka unakufa hapo hapo, na yule ananyanyuka, chagua tutoke huko, yule ananyanyuka. Akasema wewe kuweza afe tu. Tunaendelea kuzungumza naye, akasema sasa shehe, unataka kuniambia kimetokea nini? Tukamwambia utajua mwenyewe, lakini ujue kwamba hizi damu ni za huyo shangazi yako hizi. Basi akasema kama ndio hivyo, wamenitesa sana, ndo akatoka. Kumbe ile nyumba marehemu baba yake huyu alipokufa, sijui wakaja wale wakasema nyumba hii tumeachiwa sie, kumbe mzee akasema mwachie mwanangu. Yaani kama mambo mengi kwa wakawa kama wanaigombania, ndo wale mashangazi sasa wakawa wameweka vitu vyao wao, ndo wanaingia kichawi, ndo wanatesa watu kwenye nyumba wanaopanga, ndo wanawaadhibu watu. Kwa hata ile siku tulivyolazwa nje, wametulaza wao nje. Basi mwisho wa siku ile dawa ikawa imefanya kazi, na tuliposafisha tu wakaanza kuja wateja, ile nyumba ikauzwa, tukaenda kukaa sehemu nyingine. Watu wakaanza kuambiana, kuna mashehe kama nyumba yako haiziki, wapi tu wakae, siku tatu inauzwa. Basi wakawa wanatusumbua, mashehe njoni tukikaa leo, nasikia madalali wanakuja nje zinauzwa. Akasema ah, mfasi wajinga sasa ngoja. Mmoja akaja kutuambia njoni mkae hapa, tukamwambia tunakaa, lakini hatuondoki na nyumba iuzi mpaka tuondoke. Masharti yaani nyumba iuzi mpaka tuondoke. Tukasema sawa. Tukakaa pale tukamwonea huruma, naye akaiuza. Mwingine kumbe naye gari yake haiuziki, akatuletea gari. Tembeleeni, tukamwambia shika na bwana. Na wewe unataka gari kuuza, usituzingue. Kwa hiyo sisi tukakaa kama vijiwe vya uchawi. Tukikaa sehemu nyumba inauzika, gari inaenda, kwa sababu ya hiyo Dawa.